Ndugu wajumbe, tunao wagombea wetu nao wamevaa kichama kabisa, mahiri wanang'aa. Ndugu wajumbe ambao ni wagombea, tunawashukuru sana kwa kufika kwa muda. Lakini ninyi sasa wajumbe mahiri, wapiga kura wa leo, mimi sina maneno. Mkutano huu ni wa kwenu ninyi nyote, kwa sababu ninyi kila mmoja ametoka nyumbani anajua anakuja kuchagua. Kama hujamuona huyu, umemuona yule. Kama hujampenda yule, utampenda yule. CCM oye! Kwa hiyo mimi niwaombe kwa heshima na taadhima, kwanza niwashukuru kwa kufika kwa wakati, lakini mmetulia pamoja na ukumbi wetu umebanana. Mungu atatuongoza. Huu mkutano, msimamizi wa uchaguzi atatupa maelekezo na sisi tutafata, ili tunapomaliza uchaguzi wa leo asipatikane mtu kulalamika, aidha mpiga kura au mpigiwa kura, kwamba mimi nilionewa, kwamba mimi nilipigiwa kura na mtu ambaye hakuwa mjumbe, kwamba huyu alichaguliwa lakini alikuwa hakuteuliwa. Haya maneno mimi nayatanguliza tu, haya ni ya msimamizi kutoka mkoa.
Ndugu mwenyekiti, la kwanza, wagombea wote waliopo hapa wameletwa na Chama cha Mapinduzi, wote wako sawa, lakini kwa sababu nafasi chache ndio maana tunafanya nini? Tunachagua, lakini wote sawa. Mwenyezi Mungu atakapotujalia ndipo tutakapopiga kura. Ndugu mwenyekiti, ni kwamba sisi wajumbe na viongozi tunaomba sana ushirikiano wenu ninyi wajumbe. Jambo hili tunalofanya leo la uchaguzi la nchi nzima na la kitaifa. Sisi Nyamagana kwa maana ya mkoa wa Mwanza ndio kitovu cha mkoa wa Mwanza, na mambo yetu tutakayofanya katika wilaya ya Nyamagana lazima yafanane kama kitovu cha mkoa wa Mwanza. Hataifanya jambo la kubahatisha. Kwa hiyo naomba sana ushirikiano wenu ambao tumejipanga kutubariki.
Nzuri ya heshima ndani ya wilaya yetu ya Nyamagana kwa utulivu mkubwa.
Kwa mfano, tunachotakiwa kuhakikisha ni kwamba wajumbe walioko ndani ya ukumbi huu ni wale wajumbe halali wa uchaguzi katika mkutano huu. Maanake unafika mahala ni kwamba hata sehemu fulani kumeshatokea kelele, kuna wanaume ndio wameingilia uchaguzi, utafikiri wao ndio wanachaguliwa. Lakini shukuru Nyamagana sijaona hiyo, kina mama wanasimama wenyewe, kina mama mnasimama wenyewe. Na nimewaambia wale wenzangu kule kwamba wawaache kina mama wachaguane wao kwa wao, kwa sababu changamoto zao wanazijua, sio kuwapangia wagombea. Anakuja tena mwingine mpaka wote wafanye, watakamilika. Baadaye tutagawa karatasi za kupigia nini, za kupigia kura. Utapiga kura, kura yako, ukishapiga kura yako, karatasi yako itakusanywa, italetwa, na baadaye kura zitahesabiwa, na baadaye matangazo yatatolewa. CCM oye! Kwa wale wasimamizi wenzangu ambao tunaaminiwa kusimamia jambo hili muhimu, ninaomba kwamba mtu yeyote anajiona kwamba hawezi kuizuia interest yake, mtu yeyote aliyemo humu tumeaminiwa kusimamia uwe kiongozi, unaona huwezi kujizuia interest yako, basi njoo ninong'oneze hapa, mimi kweli huwa siwezi, ili kusudi wagombea hawa kila mmoja aweze kupata haki yake. Ninaomba sana hiyo. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, na baada ya hapo tukishamaliza, tutaomba wajumbe wote ili kuhakikisha, nimetanguliza kuomba ushirikiano, tutatoka nje, tutaita kata moja moja, tutaita kata moja moja, na mtu yeyote atakayebisha neno hili, wazo hili, ujue si mjumbe. Lakini kwa mjumbe halali wa kikao hiki atakubaliana na wazo hili.
Kazi hii nzuri ya heshima ndani ya wilaya yetu ya Nyamagana kwa utulivu mkubwa. Tutamaliza vizuri tena mapema tu tutamaliza ili tuweze kurudi nyumbani. CCM oye! CCM oye! Mimi nafikiri kabla sijaendelea kumalizia maelekezo yangu ya hapo mwisho, basi tuanze na zoezi hilo. Na makatibu kata, na tutakapotoka nje, katibu kata UWT na mwenyekiti wataingia ndani, na tutakapoanza kupiga kura tutaita kata moja moja. Mwenyekiti anatangulia, katibu anabaki nyuma, anakuwa wa mwisho kuja kupiga kura. Kisha na kati ya kata ile kama kuna mjumbe anaonekana si halali, bonyeza hapo hapo. Katibu wa mkoa na katibu wa wilaya yupo na mheshimiwa DC yupo. Yatakayotokea sio yetu, kwa sababu utakuwa unavuruga uchaguzi, na kosa kuvuruga uchaguzi ni kosa. CCM oye! Sio kwamba ndugu zangu labda tunatishana, lakini nataka tufanye kazi halali. Watu tunaowatafuta tuongoze miaka 5, natakiwa wale watu ambao tumewapata kwa misingi ya kikanuni, kwa misingi ya kikatiba na kwa misingi ya kisheria. CCM oye! Katibu, naomba sasa utuongoze kwa zoezi hilo.